Jeshi la Polisi mkoa wa Mjini Magharibi kwa kushirikiana na wananchi wamewakamata wahalifu sugu waliokuwa wakitafutwa kwa muda mrefu wakituhumiwa kwa makosa ya unyang'anyi wa kutumia mapanga na shambulio la hatari. Akizungumza na waandishi wa habari, ACP Madi, kaimu kamanda mkoa wa Mjini Magharibi, kwa ofisi za jeshi la polisi zilizopo Madema, amesema watuhumiwa waliokamatwa ni Mohamed Masudi Mohamed na Ali Sefu Saidi, wote wana umri wa miaka 20, wakazi wa Bububu Kijichi.
Ndugu wanahabari, katika kuimarisha ulinzi na usalama ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi, Jeshi la Polisi mkoa wa Mjini Magharibi linaendelea kufanya operesheni mbalimbali za kupambana na makosa ya kiuhalifu hususan kwa kushirikiana na wananchi. Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na wananchi wema limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili sugu waliokuwa wanatafutwa kwa siku nyingi, ambapo wanatuhumiwa kwa makosa mbalimbali ikiwemo makosa ya unyang'anyi wa kutumia mapanga na shambulio la hatari. Ni kwamba mnamo tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 2022 majira kama ya saa 2 za usiku hadi saa 3 za usiku katika maeneo mbalimbali ya Bububu Kijichi, Mwanyanya, Mbuzuni, Kizumbani na Kikangoni wilaya Magharibi A mkoa wa Mjini Magharibi imefanyika doria na misako ili kuwakamata wahalifu ambao wanajihusisha na matukio mbalimbali ikiwemo uporaji, wizi, unyang'anyi na mashambulio. Katika doria hiyo tufanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili ambao wamehusika hususan siku za nyuma katika tukio la mashambulio ya hatari, na watuhumiwa hao ni kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Mohamed Masudi Mohamed, huyu ana miaka 20, ni mshirazi wa Bububu Kijichi. Wa pili ni Ali Sefu Saidi, ana miaka 20, ni mshirazi wa Bububu Kijichi vile vile. Watuhumiwa hao wanashikiliwa kituo cha polisi Bububu na watafikishwa mahakamani upelelezi utakavyokamilika. Wito. Nitoe wito kwa wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa Jeshi la Polisi mkoa wa Mjini Magharibi ili kuhakikisha kwamba tunakomesha vitendo vya uhalifu na matukio mengine ili kudumisha amani iliyopo ndani ya mkoa wetu wa Mjini Magharibi.